Wakati Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikitangaza matokeo ya majimbo mengine 14 na hivyo kufanya idadi ya majimbo yaliyokwisha kutangazwa hadi sasa kufikia majimbo 27. Awali Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza katika majimbo mengine 13 matokeo kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kati ya majimbo hayo Chama cha Mapinduzi kiliongoza kwa majimbo 9. Akitangaza matokeo hayo jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwenyekiti wa NEC Jaji mstaafu Damian Lubuva amesema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinafuata kwa kuongoza majimbo 4. Mwandishi wetu Edward Kondela naye anatuarifu zaidi.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeanza rasmi kutangaza matokeo ya urais kutoka katika majimbo mbalimbali hapa nchini, ambapo hadi majira ya jioni ilikuwa imetangaza matokeo ya majimbo 13 kutoka Tanzania bara na visiwani. Kwa mujibu wa matokeo hayo yakitangazwa na mwenyekiti wa NEC Jaji mstaafu Damian Lubuva, CCM inaongoza majimbo 9 kati ya 13 na kufuatiwa na Chadema.
Mkoa wa Tanga, jimbo la Bumbuli, wapiga kura walioandikishwa 66,159, waliopiga kura ni 44,011, sawa na asilimia 66.52. Kura halali 44,011, sawa na asilimia 66.52. Kura zilizokataliwa hakuna. Matokeo ni kama ifuatavyo. Anna Elisha Mghwira ACT kura 447 sawa na asilimia 1.02. Chifu Lutalosa Yemba ADC kura 188 sawa na asilimia 0.43. Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM kura 35,310 sawa na asilimia 80.23. Lowassa Edward Ngoyai Chadema 7,928 sawa na asilimia 18.01. Hashim Rungwe Spunda Chauma kura 85 sawa na asilimia 0.19. Kasambala Janken Maliki NRA kura 15 sawa na asilimia 0.03. Lyimo Macmillan Elifatio TLP kura 13 sawa na asilimia 0.03. Dovutwa Fahami Nasoro UPDP kura 25 sawa na asilimia 0.06.
Majimbo yaliyotangazwa matokeo ambayo CCM inaongoza mkoa wa Kusini Unguja ni Makunduchi na Paje, mkoa wa Mtwara majimbo ya Lulindi na Ndanda, mkoa wa Katavi jimbo la Nsimbo, mkoa wa Kaskazini Unguja majimbo ya Donge na Kiwengwa, Tanga jimbo la Bumbuli na mkoa wa Pwani jimbo la Kibaha mjini. Chadema inaongoza majimbo ya Mkoani, Mtambile, Chambani, Kiwani yote kutoka mkoa wa Kusini Pemba. Vyama vingine vya siasa ambavyo vimesimamisha wagombea urais na kupata idadi ndogo ya kura kutoka katika majimbo 13 yaliyotangazwa ni ACT Wazalendo, ADC, Chauma, NRA, TLP na UPDP. Aidha, mwenyekiti wa NEC Jaji mstaafu Damian Lubuva amevitaka vyama vya siasa na wananchi kuheshimu mamlaka ya tume hiyo yenye mamlaka ya kutangaza matokeo.
Kwa mujibu wa katiba na sheria, mwenye mamlaka pekee ya kutangaza matokeo kuhusiana na uchaguzi wa rais ni Tume ya Uchaguzi pekee. Hivyo basi, wananchi ni budi wao wavumilivu hadi hapo tume inapopata matokeo kama ambavyo tunafanya. Hayo ndiyo matokeo kutoka chombo halali kinachotakiwa.
Baadhi ya wawakilishi wa vyama vya siasa waliokuwepo wakati akitangazwa matokeo hayo wametoa maoni yao.
Anakwenda vizuri, matokeo halali, kura zimepigwa na watu na kila chama kilikuwa na wakala, kila chama kimethibitisha kwenye kituo cha kupigia kura, kila chama kimethibitisha kwenye kituo cha kujumlisha kura.
Matokeo haya yametoka majimboni na mawakala wa vyama wamethibitisha. Kwa hiyo nipende kuwahasi wa Tanzania kwamba waendelee kuwa na amani kama tulivyopiga kura na amani, ili tuweze kujenga umoja wa taifa letu.
Sasa tunaendelea kuyapokea kama yalivyotangazwa na tume, na sisi tutayafanyia kazi tena baadaye kuhakikisha kwamba yale tuliyopata kutoka katika vituo yanafanana na haya ambayo yametangazwa hapa sasa hivi, kwa sababu
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema itaendelea kutoa matokeo ya ngazi ya urais kadri inavyoyapata.